Kama ambavyo ratiba yetu inasema, nikukaribishe ili uweze kuzungumza yale ulionayo kulingana na kusanyiko hili la siku hii ya leo. Karibu sana, karibu, tupige makofi mengi anaposimama kupokea maiki ili aweze kuzungumza.
Nitakusifu wewe tu, nitakutukuza.
Awali ya yote ninamshukuru Mungu wa mbinguni kwa kuwa ametukusanya siku ya leo mahali hapa tukiwa wote wazima wenye nguvu. Tunakushukuru Mungu wetu. Nakushukuru sana mkuu wa shule, nawashukuru sana walimu wote, nawashukuru wachungaji wangu ambao mko hapa, nawashukuru wazazi wote, pia nawashukuru watoto wangu wote. Kipekee kabisa ni jaribu kusema mambo machache sana kwa sababu ya muda, lakini niombe kutangulia kusema na wale ambao wanahitimu leo, ambao mahafali yao ya saba, wasimame.
Kila njia ya mtu ni sawa.
Vijana tunatambua na tumeona, tumeshuhudia wote sisi wazazi wenu kiwango ambacho mmefundishwa. Sisi tumeridhika kabisa kwamba kweli mlikuwa mnafundishwa. Matendo yenu, ushujaa wenu mbele yetu unatudhihirishia kwamba katika shule hii tunao walimu, tunao walimu wenye uwezo, tunao walimu wenye utashi na commitment ya kutosha kuwafundisha nyinyi zaidi kwa upendo. Majaribio yote mlioyafanya mbele yangu na mbele ya wazazi wenu ni ushahidi wa kutosha kwamba mlikuwa shuleni, na tunajua mnayo mengi zaidi na mmefundishwa mengi zaidi. Lakini mimi niwaongeze mambo mawili tu. Nisikilize vizuri. Nazungumza na nyinyi mambo. Niwashukuru sana. Kwanza niwapongeze wazazi wenu kwamba wamewaleta katika shule hii. Wazazi, hamtajutia, kwa sababu mnafahamu kuna jambo ambalo ninyi yawezekana mlifahamu kabla yangu. Watoto hawa wamefundishwa kimwili na kiroho. Wamefundishwa habari za elimu yao, lakini pia wameimarishwa sana. Wameimarishwa sana rohoni. Walikuwa na walimu wazuri, na pia walimu kama hawa hamtajutia. Wengine tumewakimbiza watoto sehemu ambayo wanafundishwa jambo moja, wanafika mahali wanahitimu, lakini wanakosa ushujaa wa roho. Katika kuishi katika hapa duniani, watoto mambo yenu ni mawili, bado sijawasahau. Katika kuishi hapa duniani, niwahakikishie, ikiwa watoto hawa watawatii wazazi wao, watoto hawa watakuwa na unyenyekevu mbele yenu. Watoto hawa kwa elimu waliopata hapa, hakuna mahali watakwama. Muwe na uhakika huo.
Amen.
Hawatakwama mahali popote, kwa sababu katika kufanikiwa wewe utakuwa mahali popote ulipo, kitakachokupeleka ni unyenyekevu na utii ulio nao. Huwezi kuwa mchungaji kama level yako ya utii na unyenyekevu haijafikia viwango vinavyotakiwa. Hata kama ungekuwa na degree 10, huwezi kuwa daktari kama viwango vyako vya utii na unyenyekevu havijatimia. Watoto, Mambo yenu mawili ni hayo: utii na unyenyekevu. Mwambie mwenzako, utii na unyenyekevu. Niwaombe siku ya leo msisahau hayo mambo mawili. Mwatii wazazi wenu mtakapokuwa nyumbani, mwatii walimu wenu mtakapokuwa shuleni, na wahakikishieni hamtakwama popote. Semeni, hatutakwama popote. Utakuwa na elimu, utapata kazi nzuri. Ukikosa hayo mawili, bado utarudi nyumbani. Uongo kweli wazazi? Wazazi, ni uongo kweli? Watoto, mshike mambo hayo mawili. Mzazi wako akizungumza na wewe msikilize kwa makini. Mwalimu wako akizungumza na wewe msikilize kwa makini. Watii wazazi wenu, muwe wanyenyekevu mbele ya watu wote, mtafaidi maisha yenu yote. Kaeni. Ni kweli kwamba ziko changamoto. Sababu yangu ya haraka haraka, pamoja na changamoto hii ya mabweni, nafikiri tukipata mabweni changamoto ya usafiri itapungua. Kwa hiyo niwaombe wote pale mlipo muungane pamoja na mimi kusaidia shughuli nzima ya kupatikana kwa mabweni katika shule hii. Mambo haya tunayoyafanya, mambo haya tunayozungumza leo ni mambo ya upendo wa rohoni. Na wahakikishia, kama una upendo wa rohoni wala huwezi kufikiri habari ya kuwepo kwa kitu kama hiki kinachoonekana mbele yetu. Watu waliofikiri kuwepo kwa shule hii, mioyo yao ukiichunguza imejaa upendo wa kutosha, kwa sababu tusipowasaidia watoto kama hawa tunakuwa tumejiingiza kwenye matatizo makubwa. Na Bwana Yesu anasema hivi, ole wake amkwazae mdogo huyu. Sijui kama nimekosea. Tukiacha kuwapa waelimu watoto hawa, tumewakwaza, na moja kwa moja tunaingia katika hatia. Na mimi kwa moyo wa upendo kabisa nitashiriki pamoja na mkuu wa shule hii na wazazi wa shule hii na walimu wote kuhakikisha kwamba tunaendelea na kazi hii ambayo ndani yake ni upendo halisi kwa sisi wanadamu tunaoweza kuonyesha wakati tunapoishi. Hatuna mahali pengine pa kuonyesha upendo wetu mbele ya watoto hawa zaidi ya kuhakikisha wanapata elimu inayowastahili na inayowafaa kwa leo na kwa ajili ya maisha yao ya kesho. Kwa hivyo, baba mchungaji, wageni wote waalikwa, mimi katika changamoto hizi niombe kwa awali binafsi nitatoa mifuko 200 ya simenti.
Makofi sana, makofi sana, makofi sana, makofi sana, sana, sana.
Mifuko hii 200 ya simenti pia kwa siku za usoni nimeongea na baadhi ya watu nao wakaliona jambo hili kuwa ni la upendo. Watu hawa ni marafiki wachache tulio nao, wameweza kusema neno kwa ajili ya kazi hii ambayo inaendelea mahali hapa. Baba mchungaji, mkuu wa shule, naomba niyaseme majina yao mbele yako na kiasi cha mchango wao. Katika kuongea, yuko mtu anaitwa Mufti kwa jina moja, ametoa mifuko 20 ya simenti.
Amen. Amen.
Yuko mwingine anaitwa Fresho, naye ametuunga mkono kwa kazi hii kwa mifuko 20 ya simenti.
Makofi.
Yuko anayeitwa Kurwa Ncheye, naye ametoa mifuko 10 ya simenti.
Amen.
Yuko anayeitwa Alei Lekioili ametoa Alei ametoa mifuko 10 ya simenti.
Amen.
Yuko anayeitwa Mes, meneja wa DTB Bank, anaitwa Mes, ametoa mifuko 5 ya simenti.
Amen.
Nipende tu kusema kwamba hawa ni watu ambao tumeweza kuonana nao kwa karibu kutokana na shughuli zetu kwa nyingi, lakini nimeisikia listi ya watu ambao wametajwa mahali hapa kuwa walikuwa ni wageni. Inawezekana kwa sababu mbalimbali hawakuweza kufika mahali hapa, lakini ni matumaini yangu kwamba watashiriki. Na sisi kama wazazi tulioko mahali hapa, haijalishi una hali gani, upendo hauna sababu. Kama ukiwa na upendo huwezi kuzungumza habari ya hali ngumu. Upendo hauna kikwazo chochote. Mtu mwenye upendo kufika na kusema kwa ajili ya watoto wake. Mimi nimesema kwa ajili ya watoto hawa siku ya leo. Namshukuru Mungu anipe nguvu ya kuweza kusema tena kwa wakati mwingine kwa kazi nyingine kama hii mahali hapa. Amina. Asante sana.
Asante sana.
Makofi sana.
Makofi mengi. Tunakushukuru sana mgeni rasmi kwa maneno mafupi lakini yenye nguvu sana na yenye urefu wa kina. Hebu tupige makofi mengi kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Tunakushukuru kwa salamu hizo. Tunakushukuru kwa kutuunga mkono kwenye jambo hili. Na niseme tu kwa wale ambao hamumfahamu, na yeye anaitwa Freddy Show kama ilivyotajwa. Kuna Freddy Show wawili ambao wametuchangia hapa. Freddy Show mmoja aliyemtaja ni Fresho, huyu wa Jineri ambaye pia ana bureau hapo, yeye yuko Shinyanga. Lakini na yeye mwenyewe Freddy Show tumezoea jina la Frester. Frester mwenye makampuni ya mabasi yale ya Frester. Sasa ni mtu mnyenyekevu ambaye Mungu anaendelea kumbariki. Na kwa kupitia hapo tunaomba baraka kwa ajili ya kampuni yako na familia yako na maisha yako. Mungu akubarikie sana. Lakini kupitia hapo pia nifanye marketing, usafiri salama na wa uhakika, professional, nenda na Frester.
Amen.
Dar es Salaam,